Are clear. We have watched it. We have seen it all. All the tricks have been played against us. There are no more cards to play. Waluhya anasema ni mundu kumundu. Mundu kumundu. And as we do so, Governor Natembeya, shujaa kutoka upande wa Western Province, his party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa, former minister wa defense, usalama wa nchi, wenye maarifa sawa sawa, because ya kuelekeza maarifa ya watu wa Trans Nzoia na watu wa Western, Natembeya anakuwa targeted, anawindwa kama antelope, kama swara, ashikwe. Na hayo maneno niliongea Jumamosi, kumbuka governor, outside All Souls Church in Machakos, because you are fully informed. Nilijua nakuja kumshika usiku, wakaja siku nzima jana, gavana anateswa, anawekelewa vikwazo, all kinds of innuendos, yani to embarrass him. Sasa bwana DCI, you are very lucky kwamba hiyo magari Subaru ambazo zilichomwa na wananchi wa Trans Nzoia, you are very lucky that they are still there, because wananchi wa Kenya wamerefuka. They can see huyu ni unyanyasaji mtupu. Gavana anagandamizwa kwa sababu ana msimamo wa kisiasa chini ya katiba ya Kenya. Wamemwachilia kwa dhamana ya 500,000 shillings. As we speak, even nikiwa hapa kuja kupumzisha mzee wetu, I was on record. Nitaenda mimi mwenyewe, I will defend governor because mimi ni wakili. Hiyo ndio nilipatiwa na wazee hawa. Mimi wakili naenda kumdefend to the highest level possible. Of course, it's before a magistrate's court. We will go. And there's absolutely, we will submit, there's no case to answer. Hii ni aibu ya Ruto na watu yake. So don't weaponize DCI. Do not weaponize EAC. Maybe mnajitengenezea vile Wakenya watawapeleka nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe. So this is it. Governor Natembeya, usife moyo. Watu wa DAP Kenya, msife moyo. Tuko pamoja. Watu wa Tseikuru tarehe 29 tuinaeni. Asema tuko meongelea kenda. Because mimi nilikuwa vice president wa awamu ya 10. Kumbukeni hatukupatiwa on a silver platter kuwa vice president. We fought for it. Andu maitu maneiba hapa inangwe. Baba imwe bano. Baba ikyathi kibyo kiuzo kyathi kyathi kitwe kiuzo mubyo. Ekiu kyangu ikise ke mathokoni. Twamina kwa saibande na kila kindu. Riggy G, second deputy president of the Republic of Kenya, akaongea juzi akasema mkiiba kura zijazo muibe, yani nyinyi kina Ruto muibe kura, Kenya haitakuwa vile tena, ati mnataka kumshika. And he said it's a conditional. And kura, wizi wa kura is not an event. It is a process. Process mumeanza na kuiba kwa kuweka makamishna, and I like the Nation imesema Ruto's IEBC nominees, Ruto's, sio ya Wakenya. And we have told you openly, nikawaandikieni barua Raila na Ruto, nikwambia you cannot appoint IEBC commissioners peke yenu. Hamkunisikiliza. So now that process which Riggy G was talking about is evident. And all our international friends, all Kenyans and international friends wanajua as we speak, mna njama ya kuiba hiyo kura. Gachagua aliwaambieni hamtaiba. Na mimi hapa nikinena ba where my umbilical cord is, hatutakubali muibe. Nimeana tamaka sekula hizi zikangeka.
Haitafanyika. So if you want to arrest Riggy G, mshike, alafu atilia na Kalonzo, no nakai, isu si akimwe kathiwa. We mundu mutonya kwata i. Mukakule twakwata kaisiao. Mukwazi hizi akimwe zivika. So I wanted to make those 2 points. That you will not steal, that you will not harass political leaders on account of the fact that they differ with you politically under the constitution. Ile freedom tumepatiwa nayo, ile freedom ya ultimate freedom ni uhuru wa Bwana Yesu. Na tukiwa hapa duniani ni katiba yetu ambayo tumepigania na ambayo iko na mamlaka ya kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani. Baitu mwambiwa.